Chanzo kikubwa cha habari kwa sasa kutokea nchini Kenya ambacho kinadili na masuala ya kiburudani waitwa Nairobi Gossip wameshare taarifa hii iliyoandaliwa na Wanjiku inayoonyesha kazi za wasanii wa muziki kutokea nchini Kenya hapo hapo 254 ambazo zimetazamwa zaidi upande wa YouTube. Hizi ni kazi ambazo ni feature, yani za kushirikiana, na kuna kazi ambazo wasanii wenyewe pale pale 254 wamehusu wao wenyewe. Na kazi ya kundi la kimuziki la Sauti Sol itwayo Suzana ambayo ilitoka Februari 7 mwaka 2020. Hii ni kazi ambayo imeshika nafasi ya 8 kwenye listi ya kazi ambazo zimetazamwa zaidi kutokea nchini Kenya. Hii ni kazi ambayo ina watazamaji milioni 21, na kundi hili hili pia wameshika nafasi ya 7 kwenye hii listi kupitia single yao nyingine ambayo wamemshirikisha rapper Nyashinski inaitwa Short and Sweet ambayo ilitoka Mei 21 mwaka 2018. Hii ni kazi ambayo to date on YouTube ina watazamaji milioni 22, imeshika nafasi ya 7. Nafasi ya 6 ni Sauti Sol tena kupitia single inayoitwa Melanin ambayo walimshirikisha msanii kutokea nchini Nigeria Patoranking, kazi ambayo ilitoka Novemba 21 mwaka 2017. Hii ni kazi ambayo imetazamwa mara milioni 26.5 upande wa YouTube. Hili ni kundi ambalo kwenye hii list ya top 8 wameingiza kazi nyingi zaidi, kazi tatu, na nafasi ya 5 imeshikiliwa na msanii Willy Paul pamoja na Alaine, single inaitwa I Do. Hii ni hit ambayo ilitoka March Moss mwaka 2017 and to date on YouTube ina watazamaji milioni 28.1. Imekaa hapo nafasi ya 5 kwenye list ya ngoma 8 ambazo zinaongoza kwa kutazamwa zaidi kwa wasanii wa nchini Kenya ambazo wameshirikiana na ambazo pia wamesimama wasanii wenyewe kutokea hapo 254. Willy Paul pia anashika nafasi ya 4 kwenye ngoma itwayo ambayo amemshirikisha msanii kutokea nchini Tanzania Rayvanny. Single mpaka sasa ina watazamaji milioni 28.7 na ilitoka Februari 26 mwaka 2019. So hii ni kazi ya pili kwa msanii Willy Paul mara baada ya I Do ambayo yupo na Alaine. Ni kazi mbili ambazo zimeingia kwenye hii listi ya ngoma ambazo zimetazamwa zaidi upande wa YouTube kutokea 254. Tanasha Donna ameshika nafasi ya 3 kwenye hii listi kupitia single ya Gere ambayo yupo na Diamond Platnumz. Hii ni kazi ambayo ilitoka Februari 19 mwaka 2020 and to date ina watazamaji milioni 29.4. Na Otile Brown pamoja na Sanaipei Tande wanashika nafasi ya pili kupitia single yao itwayo Chaguo la Moyo. Hii ni kazi ambayo ilitoka April 5 mwaka 2018 and to date ina watazamaji milioni 29.5. Ni kazi ambayo kwenye list ya ngoma 8 kubwa kutokea nchini Kenya ambazo wasanii wake zimetazamwa zaidi, ameshika nafasi ya pili, na nafasi ya kwanza pia ni msanii huyu huyu Otile Brown pamoja na Meddy kupitia single itwayo Dusuma. Dusuma ni kazi ambayo ilitoka Juni 17 mwaka 2020 ikipatikana kwenye albamu yake ya Jason Love album, na pia ndo kazi pekee kwa msanii wa maadhi ya muziki ambao huu wa kizazi kipya kwa nchini Kenya ambao unapendwa zaidi. Na sio hivyo tu, wameweka historia kwa kazi pekee ambayo ina watazamaji wengi zaidi. Kazi hii ina watazamaji milioni 36.4 na ndo kazi ya msanii Otile Brown ambayo inamfanya kuwa kushika nafasi ya kwanza ni kwa kuwa na kazi ambayo ina idadi kubwa kuliko kazi za wasanii wote kutokea nchini Kenya. So kwa haraka haraka hapo ni Sauti Sol, Willy Paul, Tanasha Donna na Otile Brown ambao wameingiza kazi nyingi sana kwenye hii list ya ngoma 8 ambazo zina watazamaji wengi za wasanii hao kutokea nchini Kenya ambazo wameshirikiana, lakini pia zingine wakiwa wamesimama wao wenyewe. Hii hapa ni SNS Manager Man.